Wakazi wa maeneo ya vijijini kaunti hiyo wameweza kupata afueni ya huduma za afya baada ya vituo kadhaa kupelekwa karibu nao.
Ni kilomita 530 kutoka mji wa Voi hadi kijiji hiki cha Mengo kilichoko katika wadi ya Ronge eneo bunge la Mwatate. Wanakijiji wa eneo hili hulazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta huduma bora za afya.
Hakika kweli tumehangaika kwa muda mrefu, tumesumbuka. Wakati mwingine unataka kuenda zahanati ya Shelemba mpaka uvuke maji ya Msau mpaka ugharamike transport.
Ila kwa sasa madhila ya wanakijiji hiki yamezikwa kwenye kaburi la sahau kufuatia ujenzi wa zahanati hapa Mengo.
Kwa muda huu siku ya leo nafikiri wamama wamepona, maji hushuka hapa kukawa hatuwezi vuka mto mkaenda kuenda vya mode mbai, lakini kuanzia leo hakuna kuzaa kando kando ya mto. Sasa ni mbele kwa mbele, ni swali kwa hapa hapa. Wapendwa, ni furaha ya ajabu.
Tumefika hapa kufungua hospitali ya Mengo ili ile shida wananchi wamepata hapa kuanzia leo iwe ni mwisho wa wananchi kwenda kutafuta matibabu mbali.
Zahanati hii ya Mengo itawasaidia wanawake wajawazito ambao walikuwa wakihatarisha afya yao kwa kutumia pikipiki kusafiri kwa muda mrefu hadi hospitali za Wesu iliyoko Mwatate au hata kufululiza hadi mjini Voi.
Imebakia mambo tu machache kwa hii dispensary, na Mheshimiwa Governor, niko na ukweli utayamaliza. Manake inatakikana hii dispensary ikuwe na matanti mahali watu wamama wakiwa wajawazito basi wataweza kufanya nini? Wataweza kujifungua.
Gavana Granton Samboja analaumu migogoro ya viongozi na changamoto za mlipuko wa COVID-19 kama sababu zilizochangia kucheleweshwa kwa ujenzi wa zahanati hiyo.
Tulichaguliwa, baada ya muda kidogo tukajipata tunapigana, tukapigana karibu mwaka mmoja bila maendeleo yoyote kufanyika. Baada ya kutatua shida zetu, tumeanza kuweka mikakati sawasawa ya maendeleo. Mambo yakaanza kufanyika. Ghafla shetani wa korona akakuja akatatiza ulimwengu wote.
Na tunaposimama hapa tujue hii ilikuwa ni sehemu ya kanisa, lakini walitoa kutoka moyoni, na sasa tunajivunia dispensary ya Mengo nzima kupitia kwa Pefa Church ya Manganga.
Afueni kuu ya mradi huo ikiwa huduma bora za afya mashinani. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen.